Moja kwa moja unatutazama kutoka hapa mkoani Manyara katika ibada maalum ya maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa zuri la TAG, na ni mfululizo wa kuendelea kuwasikia viongozi mbalimbali wakizungumza kwa habari ya maadhimisho haya, historia na hata mafanikio ya kanisa la TAG tangu kuanzishwa likiwa linaadhimisha miaka 85 hapa nchini. Na nipo na mtumishi wa Mungu hapa, mimi sitamsemea zaidi, nitampa nafasi mwenyewe ajitambulishe yeye ni nani na mambo mengine tutayafahamu. Baba, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina sana.
Karibu, hii ni TAG Online TV.
Asante sana kwa majina, naitwa John Marvel Bajojo, ni askofu wa kanisa la Gospel Assembly Mission Church, lakini ni mjumbe wa mkoa wa CPCT na nimekuja kwenye maadhimisho haya kwa mwaliko maalum nikimwakilisha mwenyekiti wa CPCT ambaye yeye alipata udhuru wa kutokuweza kuja kwa afya yake, lakini kwa neema ya Mungu nimemwakilisha na nimeona maadhimisho haya ni mazuri, na kweli tunampa Mungu utukufu kwa jambo kama hili. Zaidi yote tunajifunza kuona kanisa la Tanzania Assemblies of God limeweka historia mpya kabisa katika majira kama miaka awamu tatu hivi. Kianza awamu ya kwanza kama tulivyomsikia mwenyekiti wetu wa CPCT ambaye ndio askofu mkuu wa kanisa la Tanzania Assemblies of God alivyotoa maelezo yake tangu mwanzo kwamba alifanya maadhimisho haya mara ya kwanza kule mjini Mbeya na alikuwa na mgeni rasmi rais wa awamu ya nne Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na awamu ya pili ilifanyika uwanja wa Sheikh Amani Abeid Karume mkoani Arusha. Ilikuwa maadhimisho na kumbukumbu nilio nayo na mimi nilikuwepo kwenye haya maadhimisho ya miaka 80 na leo nimebahatika kuja kwenye miaka 85 hapa mkoani Manyara wilayani Hanang. Nimefurahia sana mwandishi.
Na wakati ukifurahia na ukiwa sehemu ya haya maadhimisho, tunapata darasa gani hasa kwa ajili ya ustawi wa kanisa na kwa ajili ya utukufu wa Mungu kwa maadhimisho haya ambayo kwa mara nyingine tena napata nafasi kuwa miongoni mwa wale walioshiriki? Kanisa unavyotazama likifanya maadhimisho haya, tunajifunza nini kwa ajili ya utukufu wa Mungu?
Kitu ambacho nimejifunza ni ushirika ambao haukomi, ila wakati unaendelea na unaendelea kuongezeka kama tulivyotajua idadi ya makanisa yalivyoongezeka na idadi ya washirika walivyoongezeka. Sisi ambao wengine tuko sio wa Tanzania Assemblies of God tumejifunza kitu kwamba kumbe chochote kinachoanza kinakuwa kama kikiwa na malengo na mikakati.
Na si wote ambao kwenye jamii tumeona wakifanya matukio kama haya ya kumrejea Mungu na kumwadhimisha na kumshukuru kwa namna ambavyo amewashika, lakini tunaona wa TAG wakiwa wanafanya tukio hili. Unadhani askofu, hapa watu tunajisahau nini? Hatujui kwamba kwenye kumwadhimisha Bwana, maana wengi tunaadhimisha tu kwenye sikukuu za Krismasi, Pasaka tunamwadhimisha Bwana pale, lakini huku kwingine ni kama hatutoi sana nafasi ya kumwadhimisha Bwana kama ambacho tunakiona kwa TAG.
TAG wameonyesha mfano mzuri wa kuigwa, niseme wa kuigwa kutokana na namna walivyoandaa mikakati tangu miaka awamu tatu zilizopita, na hii ni awamu ya tatu. Kwa kweli imefanya watu wengi tujione sasa tunakumbushwa kwamba kuna umuhimu wa maadhimisho, hususan katika eneo muhimu sana la kumbukizi la kanisa na ukuaji wa kanisa. Tumeona mambo mbalimbali kama ulivyosema mwandishi kwamba tunakosa sana vitu vya muhimu sana, lakini vile ambavyo sio za muhimu tunavifanya, kwa mfano wa Krismasi, Pasaka, maadhimisho mbalimbali mengine ambayo tunafanya, lakini hii imekuwa imetia fora sana kwa misingi ya ongezeko la kanisa, hususan leo Tumeona watu wengi wakati mhubiri mwinjilisti wa taifa akihubiri pale na watu kuokoka. Nimependa sana kitendo cha kufundisha somo la ujazo wa Roho Mtakatifu hadharani, ni kitu ambacho si cha kawaida. Watu huo hawaadhimishi kwa Mungu. Asante.
Amen. Naam. Asante sana baba, ninakushukuru kwa kukaribia TAG Online TV, lakini nikupe nafasi ya kusema la mwisho. Tarehe 14 wanaenda kumwadhimisha Bwana pale uwanja wa Taifa, na mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ugeni pia kutoka nchini Malawi. Rais wa Malawi anatarajiwa kuwa miongoni mwa wale ambao watamwadhimisha Bwana. Na bila shaka kwa sababu ni mwenyekiti wako kitaifa Dr. Barnabas Mtokambali, naamini nawe ni miongoni mwa wale ambao wataungana na wa TAG kwenye maadhimisho haya. Una lipi la kuwaambia kanisa?
Niwaambie Watanzania wote na hasa kanisa la Tanzania Assemblies of God wasikose maadhimisho haya, maana yanaipa kipaumbele kutunza historia na kujenga uhusiano kati ya kanisa hili na lile na majimbo, hususan tunapopokea wageni wakubwa kama hao, akiwepo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini Rais wa Malawi. Kwa kweli ni jambo la kufurahisha, ya kufurahisha. Na lingine niwaambie watu wengi karibuni, na mimi kama nikiona neema ya kufika hapo nitafika.
Amen.
Nitafika kwenye azimisho hilo, na tarehe 15, 14, 15 pia kuna jambo la CPCT.
14,
Mwenyekiti akiwa ndio Daktari Mtokambali. Kwa hiyo kuna kikao cha halmashauri ya baraza la maaskofu. Kwa hiyo nikipata neema ya kuwepo, alafu naunga moja kwa moja CPCT. Asante sana.
Amina baba, nakutakia kila la heri.
Asante.
Na mtazamaji, ni Askofu Margwe huyo naye akikuhamasisha na akikukumbusha na akieleza faida ya haya maadhimisho ambayo wengine haijazoeleka, lakini tunaadhimisha kwa kufanya kumbukizi ya siku ya kuzaliwa, tunaadhimisha kwa kukumbuka kuzaliwa kwa Yesu kwa maana ya sikukuu ya Christmas, lakini hata Pasaka pia, na hili akisema lina umuhimu na linajenga ushirika wa karibu kwa Mungu kati ya kanisa na Mungu aliyetembea na kanisa. Asante kwa kuendelea kuwa nasi TAG Online TV. Baki hapo usiondoke.